Haleluya kanisa ya Bwana.
Hallelujah.
Majina yangu naitwa Kabila Manyire. Kenye kinanisimamisha hapa ni ushuhuda tu. Natokea Fort Worth, Texas.
He comes from Fort Worth, Texas.
Ya jana ndio ilikuwa mara yangu ya kwanza kufika hapa.
Yesterday was my first time to be here,
Na mimi Elibariki Sumbe nilikuwa simjui.
and I didn't know Bishop Elibariki Sumbe.
Nilikuwa ninasumbuliwa na ugonjwa ya kichwa, nasikia saa kidudu inanitembea mkichwa.
I had problem with my head. I could feel something moving on my head.
So ndo ni mzee wangu moja iko huku, ni tate wangu akaniambia nasikia huku kwenu Texas kuna mtumishi wa Mungu anakuja,
And somebody told me about the man of God coming to Texas.
unamjua? Mimi nikasema hapana.
Do you know him? I said no.
Yeye alikuwa anaishi South Carolina.
He's from South Carolina.
So kwa shida ni nyingi, lakini nitaongelea shida mbili tu.
Okay, sasa tuambie Mungu alichokufanyia leo sasa.
Akaniambia jana nilifika hapa
Yesterday I came here
wakati mtumishi wa Mungu alikuwa anasema ati kuna watu walifungiwa vitu vyao, eti wanasema huyu mtoto wa nani hata anaenda Amerika, tutaona chenye atafanyaka.
and he was talking about the people who left Africa coming to America, and there were words spoken against them.
Tena akasema eti muamshe mkono yenu juu.
And he said, lift up your hands.
Nilikuwa nasimama hapo, so nilishika na jambo ambayo sijawahi kushikwa.
I was standing there, something happened to me that had never happened in my life.
Na kizani na wenye walikuwa nyuma waliniona, nilikuwa nasikia saa kitu kinataka kupeleka mkono wangu.
And those who were around me, they saw me. Something was moving out of my hand.
Nikajiuliza hiki ni kitu gani?
And I was asking myself, what is this?
Nikajaribu kufanya hivi mkono wangu niona kama ni mimi ndio najifanya, lakini naona tu mkono wangu inacheza.
And I couldn't control my hand.
Nikasema saa zingine ni jambo tu ilitokea.
And I thought something just happened.
Sikutoa ushuhuda, lakini na leo tena nilikuwa nasimama huko nyuma.
But today I was standing back there.
Wakati anasema eti muamshe mkono wenu,
When he said, lift up your hand.
pale pale na hiyo jambo tu ikatokea, mkono wangu tu iko inatetemeka.
Again, it happened again. And my hands were shaking.
So hiyo ni ushuhuda, hata na kichwa yangu nasikia saa hii sisikii.
Kwa hiyo kichwa naye kimepona.
And my head is healed now.
Sisikie kabisa.
Mpe Yesu makofi kabisa.
Amen.
Ndio.
Asante sana.
Hallelujah.
Asante sana.